Ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe.
Ya sekondari Katete kuna pesa ilitoka ya jimbo kwa ajili ya kisima cha maji watoto, ambayo sasa ikifika mwezi wa 7 na pesa ilishatoka miaka miwili na kuwa imeshapita tayari, lakini vikao vimekaa katika shule ile, lakini maji hatuyaoni mpaka sasa. Na mwisho katika ziara za mkuu wa wilaya niliweza kuuliza, lakini naona amehamishwa na swala hili bado halieleweki. Sasa sijui hizo pesa za jimbo 8,500,000 ambazo ni mshukuru diwani huwa anavileta vitu sebuleni kwa watu wake ili wao wanajua. Kitu cha pili tena ni hayo maji ya kata ambayo alishachimbwa na gari, mpaka sasa hivi ukienda maji yanatoka peke yake bila pampu. Miaka nayo inaenda miwili, wananchi wameamua kukata juu, wanakinga tu ndoo chini. Waamini viongozi wetu vizuri na kwa kazi wanaoifanya. Sasa miradi inapokuja kama hiyo na wananchi wanaijua, ni kitu gani ambacho kinakwamisha? Maana watoto wamebeba mabegi na ndoo za maji wamechoka.
Mtendaji yuko wapi? Mtendaji Katete yuko wapi? Ametoka ameenda wapi? Haya, jibu kwanza kabla mtendaji wakati anatafuta. Nini shida ya hela kutoka? Naiondoa hii hela na kuthibitishia.
Asante Mheshimiwa.
Naiondoa naipeleka kwenye kata ambayo wanahitaji kuitumia hii fedha ili mjifunze.
Mheshimiwa Mbunge, sisi tulipokea fedha kupitia mfuko wako wa jimbo na tayari kwa maelekezo yako tulikaa vikao kwa ajili ya kuanza kumpata mzabuni. Baada ya kumpata mzabuni tulikubaliana bei na tayari tulitaka aanze mara moja. Baadaye tukapewa taarifa kupitia ofisi ya mkurugenzi na watu wa RUWASA kwamba tusifanye kitu chochote mpaka waje wao wapime wingi wa maji, lakini pia wao ndio wahusike kuchimba kupitia magari yao.
Sasa mpaka leo miaka miwili,
Mpaka leo na tumekaa vikao pale halmashauri kujaribu kuangalia nini tufanye ili maji yaweze kuchimbwa.
mkurugenzi gani aliyezuia?
Lakini pia walikuja kamati yako ya mfuko wa jimbo kutembelea pale shuleni wakatoa maelekezo na ushauri. Kwa hiyo mpaka sasa hivi Mheshimiwa Mbunge,
Huo ni uzembe. Hakuna lugha nyingine. Hela miaka hii imetoka kwa ajili ya kuchimba kisima. Aje RUWASA apime maji, maji yapatikane. Mimi na hapa mbele ya Mwenyezi Mungu sijui, lakini hamna kitu kinaniumiza kama uzembe wa watendaji wetu wa chini. Kuna watu wanakera, wanaboa na wanaumiza wananchi makusudi. Kufanya kazi namna hii. Kwa hiyo kuna haja na sababu za lazima. Mimi mkishindwa kuchimba kisima ndani ya mwezi na kuja kuhamisha ile. Endelee na ule utaratibu tuliokubaliana. Hii biashara haiwezi kufanyika namna hii. Nimetoa mwezi mmoja, hamwezi, nahamisha sehemu nyingine. Maana mnakuwa wazembe kwa kweli, hili sijalipenda.
Naomba hizo hela zihame zisaidie, ila tafuta tu namna ya tutafute mchawi wetu ni nani ambaye anafanya mtaa wetu na kata yetu ziende. Mimi nahisi hapo kuna tofauti kati ya mkurugenzi na diwani. Toa kayo hizo hela zifanye kazi zihame.
Kwa hela isihame, mtazihamisha kama kazi haitafanyika. Wao ndo wahame. Sawa. Huyu bwana anataka diwani ndo ahame, si ndio? Na mkurugenzi ndo ahame, si ndio? Hawatahama mpaka maji yapatikane. Maji yasipopatikana hela zitahama na wao watahama. Umenielewa? Lazima ukiwa kiongozi uweze kufanya maamuzi magumu ili watu wajifunze. Na mimi nimekuwa nikijifunza kwa viongozi wengi wenye uwezo na kufanya maamuzi magumu kwa maslahi ya wananchi wote. Kwa hili niliona lazima niliseme. Kuna maeneo hapa yameainishwa hamjapeleka pampu tangu visima vimechimbwa. Waambie watu wa RUWASA wahakikishe maeneo yote waliochimba visima wapeleke pampu na Kukamilisha miradi yao.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.